Give me some other hip hop music, please.
Weko, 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 weko.
Wewe uliokotwa wapi wewe? Wewe uliokotwa wapi? Najaribu kupanda unaniteremsha. Otherwise, hello, hello. Leo ni Divas edition. Now, what is a diva? Who is a diva? A diva is a diver. Mtu anaitisha pombe alafu anaruka bill. So ladies, if you have a man na wewe ndio unamlipia bill, he is a si mimi nimesema. By the way, divas are supposed to be treated with respect. Kwanza when divas wako na mimba, they're supposed to be respected. Akiingia kwa nyumba aseme, "Babe, mtoto hataki hiyo harufu yako. Enda uoge, toka nje." Unaingia kwa nyumba unasikia, "Babe, mtoto anasikia hataki harufu ya pombe." Wachana na pombe mpaka azae. Now divas, msijaribu kitu kingine, because when my mother alikuwa na ya sister yangu, alikuja akaambia babangu, "Baba Njoroge, by the way huyu mtoto hataki harufu ya pombe." Babangu akaacha pombe. Pa! The following day akakuja, "Baba Njoro, huyu mtoto hapendi marashi yako." Babangu akaacha marashi. Siku ya tatu babangu amenunua matumbo. Sitaki bibi yangu ashoke. Wacha nifanye outside catering. Tukawekewa matumbo pap. Mamangu wako, "Kai Baba Njoro, huyu mtoto hataki kuona matumbo." Babangu wako, "He, huyu mtoto itabidi uende ukazalie kwenyu." Madhe yako, "Kwa nini?" Okay, akatae marashi, akatae matumbo, akatae pombe. The next thing atakataa, atasema tutembee uchi. Before yeah? I don't know, divas. Mimi nakwambia divas kwanza itu to surprise. Unajua divas uko na tabia twingine men, saa zingine unafaa ujifanye diva. Unajua diva anagojea bwanake, ameweka hapa ka teddy bear. Anagojea bwanake, alafu bwana anaingia anafanya, "Honey, close your eyes." Mzee fanye be a diva. Funga macho, fanya utoto, funga tu macho. Alafu anakuuliza, "Guess, guess. A pair of shoes? No. Try. A suit? No. Open your eyes, surprise." Akikuonesha teddy bear, igeuze. Angalia price. The price ndio inafaa ikuwe reason yako kulia. Anza kujililisha. "Oh my God, this is so sweet. I love you, honey. This is so sweet." Na umuhug. But divas, kuna vitu msijaribu. Do you know mamangu alijaribu kufanyia babangu hiyo kitu? Babangu amekuja, mamangu ameweka hapa teddy bear. Kaingia, "Baba Njoro, surprise. Ni nini hii?" "Funga macho." Okay, sawa. Babangu akafunga. "Guess what? Uko na mimba ingine?" You just guess. Baba, umefukuzwa shama? Hapana. Surprise. Akawekewa teddy bear, akaishika hivi. "Eh, hii ni nini?" "Hii ni teddy bear, ninajua. Ni ya nini?" Surprise. Ah, okay. Akaiweka kando. Nimeona unanunua 1300. Akaiweka kando. Haya, nipatie chakula. Aliletewa sukuma na ugali. Babangu akaanza kudunga sukuma hivi. Yaani Mama Njoroge, ununue teddy bear 1300, alafu katakata hii teddy bear nikule. Bila kuambia men, kama hujui kitu haujui. Do you know kuna siku nimefukuzwa shule kwa sababu nimeshindwa hesabu. So babangu nimeenda nimemwambia tuende shule na wewe. Hata hakusikiza kesi. Kiherehere tu akakuja kwa shule. "Mwalimu, shida iko wapi? Where is the problem?" Kaambia kijana wako hawezi fanya hesabu. "What do you mean? Familia yetu damu ni ya mahesabu. Brother yangu tunaongea kwa Canada. Nafanya mahesabu. Mimi ni visa ilinikosea. Ningekuwa Washington DC. Njoroge, hesabu gani imekulemea?" Nikamwambia x minus y plus z, find cosine theta. Ate? Mwalimu akamrudilia x plus y minus z, find cosine theta. Budangu akanigeuka, "Wewe tafuta theta tupatane nyumbani, sawa?" Yeah. I don't know, unajua hospital by the way, tunafaa tupigie madaktari wa Kenyatta makofi. Hao walifanyia hiyo kazi ya ku separate the twins. Do you know, hey, hapo ndio nilijua daktari professional. Daktari professional.
Yaani akihojiwa alisema ati yeye ni perfectionist. Wakipona hizo wounds ata sijui atafanya nini, maisha yao itaendelea. Si ndio? Mimi nakwambia kuna daktari, unajua theater inakuanga very bad thing. Kwa mfano mmekaa hapa, unaenda theater, kuna daktari wa Karen anaweza tuma uingie kwa theater. Anakuja na kuonga hivi. Songa songa hapo, acha ujinga wewe. Mr. George, strong one. Are you ready? My name is Mr. Charles. I'm a doctor. I've done surgery. Yes, I did surgery for 10 years in Harvard University. I also went to Canada. I did a little bit of surgery for 5 years. So I have 15 years experience. I've done 57 surgeries, all successful. So don't worry. Let's go inside. Hata kama wewe ni mgonjwa unaenda mbele yake. Daktari wa Kiambu ingia so casually. Mko hapo hivi kwa watu wamepanga mnataka kuingia theater, anakujaga hapo. Nani anaitwa Njoroge? Oh, ni wewe nakatakata. Ingia pale nikuzungushe uzi. Ingia pale. Alafu anajiaminingi yeye ni mtu mfani. Nakuja akishafanyia kila mtu operation anasema kama nimewafanyia operation ya tumbo kujeni. Sasa watu wote wamefanyia operation wanasimama hapo wanasema I'm very funny. Lakini nikikuchekesha ucheke unakata uzi. Thank you ladies and gentlemen, I love you.